Chief Mandala.
Naambia mwanangu, fresh mwanangu.
Hongera bwana. Kama raha yako imepata kikomo.
Sio la kupita kikomo. Unajua tunapoongelea FAINALI, Simba Sports Club ndio FAINALI ya kwanza tunaiona Tanzania.
Kweli.
Ndio FAINALI, narudia, ndio FAINALI ya kwanza tunaiona Tanzania inachezwa.
Zile za zamani. Okay.
Sijui kama kuna timu ilishacheza FAINALI Tanzania.
2023 Mwamba kutoka Jangwani Dar es Salaam.
Timu gani imecheza? Sisi wana Simba ndo hatujazaliwa kipindi hiko.
Mlikuwa hampo kabisa.
Narudia, kama kuna timu wewe, kama kuna timu ilicheza FAINALI, hamna mwana Simba aliozaliwa.
Na kama mlikuwa kijijini. Hamna. Hata mmoja.
Hata mmoja.
Wote mmezaliwa juzi nyie.
Nisikilize. Narudia, kama kuna timu yoyote Tanzania ilicheza FAINALI, hakuna mwana Simba aliozaliwa. Kama tulizaliwa tulikuwa wadogo. FAINALI ya kwanza inachezwa na Simba Sports Club.
Hamuelewi lolote. Mna akili timamu.
Sisi Simba Sports Club tunaenda kuleta ubingwa wa shirikisho.
Bwana we.
Target ya Simba kuitetea bendera ya Tanzania.
Hello.
Target ya Simba kumtetea Mama Samia Suluhu, kumpa heshima kwamba nchi yake imeleta ubingwa wa Afrika. Target ya Simba kuheshimisha Yanga Afrika kwamba katoka kwenye nchi iliyoleta ubingwa nini wa Afrika.
Anataka kuiheshimisha Yanga.
Target ya Simba kuheshimisha Namungo. Target ya Simba kuheshimisha KMC pamoja na nyinyi waandishi.
Na Ken Gold. Sasa Ken Gold.
Nisikilize, tunaheshimisha nchi pamoja na nyinyi waandishi.
Tunashukuru.
Msimu ujao Simba inaenda kucheza kundi moja na Man City na Bayern pamoja na Liverpool katika vilabu vya dunia. Yaani unapoiongelea Simba unaongelea timu yenye wachezaji wenye high quality Afrika. Unapoongelea timu namba 1 National, timu namba 2 Mamelodi, timu namba 3 Almasi nani Esperance Tunisia, timu namba 4 inatoka katika ardhi tulokanyaga sisi ambayo ni Simba.
Na namba 1 namba 3 hawapo.
Ikitokea wewe unaidharau Simba, inatakiwa tukukamate tukupeleke Mirembe uandaliwe chumba cha peke yako. Wewe ni chizi. Yaani ukitokea wewe unaidharau Simba unaibeza, ukamatwe upelekwe sento uhojiwe masaa 24, inawezekana wewe ni gaidi. Wanataka upindue nchi.
Uhaini.
Yaani unaidharauji Simba, timu namba 4 Afrika.
Jasusi.
Unafanya uhaini.
Nisikilize. Simba ina wachezaji wenye high quality. Hawa wachezaji wenu mnaowasifu si Pacome si Chama, wale wachezaji wenye low quality au tunasema poor player, wachezaji wa daraja la chini. Yaani umemwona Pacome, umemwona Pacome, umemwona Chama, umemwona Aziz Ki, wale sasa na wachezaji wanaocheza ligi daraja la pili. Huwezi kufananisha na Mpanzu. Mpanzu ni mchezaji mwenye definition kama somo unavyoona jiografia, physics. Definition of Mpanzu, the revolution of football of Tanzania.
Bwana wewe.
Sikiliza, branch of Mpanzu kuna Kibu Denis. Branch of Mpanzu unakutana Jean Charles Ahoua. Branch of Mpanzu unakutana na Mukwala. Au nikupe catalyst of Mpanzu, the private of football Simba Sports Club.
Nipe. Yeye huyo.
Umesikia? Simba unapongelea logo ya Simba. Si walituambia sisi hapa, walisema, niliwasikia kwa masikio yangu na midomo yangu, wakaweka na kikao kwamba eti Simba wamewasahau mashabiki wao. Nyinyi leo nadhani mmeshuhudia mashabiki, mmeona wangapi South Africa? Mashabiki wangapi mmeona South Africa?
Wengi.
Wa kutosha. Wanasema kisa wao washaanza kusafirishwa bure. Eti na sisi tusafirishwe bure. Mashabiki wa Simba tunatumia hela zetu.
Tunajiweza.
Yaani usiulize Simba atakufanyia nini, watakuwa ujiulize wewe unaifanyia nini Simba. Wewe unatakiwa ununue jezi ya klabu. Wewe unatakiwa uunge mkono klabu, sio klabu ikusaidie wewe.
Ndio.
Sio hao mashabiki wa Yanga wanakaza kushinda Jangwani, kazi za kufanya hawana.
We.
Kukicha.
Wanataka kuingizwa bure hao.
Nakwambiaje, mashabiki wa Yanga wanashinda Jangwani, hawana kazi za kufanya mjini.
Wanafanya nini pale? Sasa wanafanya nini pale? Wanataka kuingizwa bure.
Wanatuambia eti sisi hatusafirishwi.
Wanataka
Siku zote kuona kitu kinasafirishwa au ukiona mtu anasafirishwa ujue hiyo maiti.
Sahihi kabisa, maiti.
Binadamu aliyokuwa hai asafirishwi.
Anajisafirisha mwenyewe.
Binadamu alikuwa anasafirishwa, kama wao wanajisifu anasafirishwa, basi wote maiti.
Wamekufa kabisa.
Maiti wale wote.
Wameoza.
Kama wewe upo hai unasafirishwa nini? Wewe ushaona binadamu alikuwa anasafirishwa. Kwa hiyo kuna muda tuipe nidhamu Simba Sports Club. Simba imekuja kufanya mapinduzi ya mpira Tanzania.
Mandala, just tell us the definition of Pin-Pin Camara.
Pin pin kama tunaweza kusema spider of football. Tunaweza kusema anasema tuna headlight is the long ball. Hiyo ni pin pin kama. Hiyo kitaalamu hiyo baba.
Light is a rule ball.
Hiyo kitaalamu, the revolution of football. The length of football. Au tunaweza tukasema kuna kitu tunaita ile magma and rocks. Magma and rocks of football.
Magma hiyo.
Unajua Magma and Rocks, hiyo ni jiografia au tunaweza kusema statistical data of point.
Ah, asante. Asante. Simba mmesoma jamani.
Huyo Kamara huyo, au unaweza ukasema sasa hivi Simba inacheza mfumo wa RTK formula.
Maana nini hiyo
Wewe hujui, tunaongea sisi makocha.
RTK?
Sisi makocha ndio tunaongea RTK formula, au tunaweza tukasema total station formula.
Aya.
Wewe huwezi kujua.
Na station
Mashabiki wenu wa Yanga wanaishia vidudu hao.
hajasoma.
Mfate Godi Yanga akiwa na cheti cha form 4 nakupa 20,000 hapa. Godi Yanga hii clip aione.
Cheti cha form 4.
Cha form 4 kama anacho 20,000 hapa. Nakugieni waandishi.
Cha form 4.
Godi Yanga kama ana cheti cha form 4 20,000 cheti hapa.
Kidato cha 4.
Nakwambia wale hawana elimu. Hawana elimu.
Hawana elimu, hawana elimu.
Wewe Mzumbe.
Hiyo haya. Mleni kama mlipe.
Mfate Godi, ngoja. Rafiki yake huyo ngoja. Rafiki yake huyo hapa. Amfuate huyu Mzumbe, rafiki yake Godi Yanga. Amfuate kama ana cheti cha form 4 20,000 nampa.
Mlipe kwanza fomu yake
Na kugea hela. Hawajasoma, hawana kazi, nisikilize. Hawana kazi, hawana kazi, hawajasoma, na ndio maana mashabiki wa Yanga wanaenda kushinda Jangwani kupewa posho. Wameanzisha kampeni eti oh, sijui tuwachangie, sio Ally Kamwe milioni 5 inamshinda. Wewe unakuza swali, milioni 5 kama inamshinda. Kama alichinja ng'ombe wa milioni 50 kulisha hati inamshinda milioni 5. Kina Godi Yanga wameanzisha operation, ngoja.
Hajachinja bwana ng'ombe za msaada.
Wameanzisha operation ili wapate hela wakalipe kodi zao za nyumba. Sio kweli kama Ally Kamwe inamshinda. Wewe ile sio Ally Kamwe, wamechangisha ili wapate hela za kuleta kodi, hawana hela.
Yanga anakosa kodi ya nyumba.
Godi Yanga hana hela, mwalimu Yanga hana hela, wale open ndio maana machawa, wale ni machawa.
Kila la heri.
Sisi hapo umeona hatu.